Si ndio walikuja wakaanza kutusema ati oh, tunasponsoriwa na Illuminati, oh, sijui we are stupid, hatujui kenye tunafanya.
Charlene Ruto before alikuwa kuna post alikuwa ameweka kwa, I guess, kwa account yake X akisema vile yeye anajua baba yake for sijui 30 years. Kwani how old is Charlene?
Think yako 30.
So amejua baba yake for 30 years, like, anyway, but that's not the point.
Huyo mzee.
So yeye anasema anajua baba yake for the last 30 years na anajua na amewatch journey yake ya political akirise na anajua sijui the plan that he has, sijui whatever whatever.
It's good for the country.
So Charlene watu walimkemea na walimwongelea mambo mbaya. So sijui wewe ungekuwa kwa position ya Charlene ungereact aje, assuming Samoei Arap Ruto ndo baba yako na ndo ako on the wheel ya kulead country yenye iko in a crisis like yenye tumekuwa na.
Hiyo ni ngumu tu. Babangu. Hi guys.
Hi, so karibuni sana. Kipindi ni Thee Sidebar, naitwa Kara Morris.
Kelsey Chalo.
Na tunasema shukran kwa wale pia wanazidi kusupport, kusubscribe na kulike content yetu. Tunasema tunashukuru, na sisi pia tutakuwa hapa kuwapatia uhondo zaidi. So over the week kuna demonstrations zimekuwa zikiendelea. So hizo ndo hizo ndo zime carry the week for like the several days.
Highlight. Past 2 weeks, I guess.
Zimeanza kama past 2 weeks na ilikuwa reject finance bill. So hatimaye Zakayo ameshuka.
Amekataa kuisign.
So first of all, sijui wewe unatake hii conversation aje after hiyo pressure imemountiwa na the Generation Z, the Gen Z, mpaka Ruto mwenyewe. Ruto at first alikuja akatuita criminals. So less than 24 hours later amebadilisha narrative, we are not criminals, we are sons and daughters.
Me one thing about hizo statements zake. Hii ya kwanza, it was the true him. That is who he was. Unaona ile mtu akireact ya kwanza after that's the genuine.
Genuine.
So that is what he took. Hii ya kusema whatever alisema after 24 hours, hiyo ni alifosiwa. That wasn't him. I don't believe that was it. If it wasn't forced, he was advised. Sasa according to me hiyo, like we, our voice were heard, but for them kuitake so serious, they had kufika hiyo point yenye hadi watu wamepoteza life ndo waone how serious the matter is. Yes, we were loud enough, but they didn't take our loudness serious. Si ndio walikuja wakaanza kutusema ati oh, tunasponsoriwa na Illuminati, oh, sijui we are stupid, hatujui kenye tunafanya. Like even they had the guts to insult back.
Hao ma MP kwanza wana kiburi. I guess kwanza hiyo kusema tulikuwa sponsored na Illuminati, I guess sijui ilikuwa ni Jiji Kagombe or sikumbuki vizuri ni MP mgani.
May just know your face.
But nadhani hiyo ilikuwa tu ya kuuza uoga kwa wazazi wetu on whatever you are doing it's demonic. Like unajua hizo mavitu za religion wazazi wetu ndo wanabuy more kuliko sisi.
Wanaitake it serious.
Unaona? Sasa nadhani hiyo ilikuwa narrative ya kusell kwa juu nani atakubali sisi? Like watu walikuwa wanajisponsor wenyewe, wanatokea town, wenye wako na gari walikuwa wanatokea na gari zao wanaziweka kando, celebrities wana, so nani angebuy hiyo narrative ati ni ule mwingine naye akakuja akasema ati watu wanatokea na iPhone, wanakuja na Uber na wanaingia KFC. Like hao ma MP sijui shida yao ni gani, lakini
Kukula KFC kweli shidani? Si hata yeye mwenyewe alikula KFC.
sijui shida yake ni nini,
Just because they can afford, they think that we are not supposed to afford it.
But anyway, pia wao walikuja wakageuza hiyo narrative like last Sunday, hii ilikuwa previous week, like last week. So on Sunday, sijui ndo the beginning of week of this week ama the last day of last week, I don't know.
The beginning.
So Sunday wamekuja wamegeuza narrative, wameanza kutusifu tena.
We are doing
Unaona? Wameanza kusifu Gen Z sijui nini nini. Tunajua script yenu.
because they want to be elected again, but tumewamark.
Tunajua script yenu, but
But thank you for listening. Mlitusikiza. You refuse to sign, we are okay. But
They didn't. It is nani ndo alikataa kusign.
The MPs, they are very arrogant.
Ruto. No, the fact that Ruto amekataa kusign, we appreciate ulikataa kusign.
Yeah.
But sasa our question is, what next?
I don't know. Kwanza wewe ulikuwa ungefikiria watu wangefika nini parliament? Like parliament, sijui, one of the guarded institution nadhani kwa administration ama the most guarded ni parliament, kwa sababu sheria zinaamendiwa hapo, like hiyo ndo serikali.
No. Juu hadi huwezi, alafu hata mwananchi hafai hata kukaribia hapo, kupiga picha hapo, ina feeling ni kaa uko kwa military grounds, but people manage.
Hata kupitianga hapo saa zingine una feelingi,
Ina feeling illegal. I've ever tried meeting someone, but I was like, fuck, nitashutiwa tu hapo because ina feel illegal, but we
Alafu again nadhani parliament inakuanga guarded na the GSU kaskosei. So unajua GSU si polisi wa kucheza nao.
nifanya fujo uone.
So nadhani hiyo the fact that watu waliweza kuinvade parliament na wakafika na wakaiba mace.
Well, nimesikia Wetangula anasema that's not even the original mess, but
Maybe ni kweli, but kama walitoka na hiyo mace, sijui kama nilikuwa original ama nini, sijui walitoa hiyo mace wapi, wakafika ndio wakajipakulia chakula.
munatupima. Umesikia walitoa comments za hizo chakula?
But again pia demonstrators walikuwa walionyesha ni nini hasa wanataka, kwa sababu despite polisi kuwa some of the demonstrators ama protesters hapo tu kwa gate ya parliament, imagine walifika ndani na wakapata two MPs na hawakuwa harm. They were disabled MPs.
The fact that we came peaceful, you mlichange story kaka sisi ndio wabaya. How do you expect umetupia mtu tear gas, hajafanya kitu, hajakuchapa, hajakufanyia kitu, unashinda kuwatupia tear gas? I know unatry kuambia warudi nyuma, but those people were ready to listen, but you guys used force, mkaua hata watu like
Jamaa hata hawakuwa wanarusha mawe, like hii ilikuwa demonstration, si like ile ya Azimio na of which
hiyo haikuwa inarushwa mawe. Hata section yenye ilirushwa mawe, I don't think ilikuwa side ya parliament. But this time nilikula tear gas. Yeah, I am not, sitaisahau.
Kitu nililearn ati kuna tear gas mara mbili, kuna tear gas mara mbili.
Ya 2020 na ile ingine, but kuna ingine ilitupwa.
Kuna moja ina choke.
Guys, really? I saw darkness.
Yeah.
Eee.
But Tuesday night ilikuwa wazimu, Thursday ikuwa hivyo sana.
Thursday was fear. Thursday kulikuwa kuna like even kulikuwa kuna feel ni kama ni kitu mbaya tu ina happen. Like it wasn't even a good day Thursday.
So Charlene Ruto before alikuwa kuna post alikuwa ameweka kwa, I guess, kwa account yake X, akisema vile yeye anajua baba yake for sijui 30 years.
Anyway, I
Kwani how old is Charlene?
think yako 30.
So amejua baba yake for 30 years, like anyway, but that's not the point.
Oh,
So yeye anasema anajua baba yake for the last 30 years na anajua na amewatch journey yake ya political akirise, na anajua sijui the plan that he has, sijui whatever whatever.
it's good for the country.
So Charlene watu walimkemea na walimuongelea mambo mbaya. So sijui wewe ungekuwa kwa position ya Charlene ungereactaje, assuming Samoei Arap Ruto ndo baba yako na ndo ako on the wheel ya kulead country yenye iko in a crisis like yenye tumekuwa na?
Yeah, ni ngumu tu. Babangu. But najua Ruto, he's okay for me, okay. Yeah, ni ngumu though.
Wewe ungeenda saidia. Unajua Charlene amekuwa akijieka ni kama anajaribu kukua kama leader wa youth.
You
Amejieka kwa hiyo position, alijiweka.
alijiweka.
So here the youth wana how
Okay. Okay, ningesaidia youth for my dad asikie how they are feeling. Okay, ningejaribu, si mi nasikiza youth, mimi nasikia kenye wanasema, and youth, baba yangu ni baba yangu, so I could have tried making it sound good to my dad, like ni put some sense in him,
Your African dad.
lakini ingekuwa ngumu.
Mi nadhani mi ningekuwa Charlene, mi ningenyamaza, ningenyamazia story kaa hiyo juu
Mi ningejaribu kumwongelesha.
mi ningekuwa mimi ningenyamaza kwa sababu first Sitaki kudisappoint huyu mzae juu mahali mimi mwenyewe niko ni juu yake. Again mi bado ninataka kukuwa leader wa hao vijana, so heri ninyamaze wasijue niko wapi kuliko niongee niharibu kote kuwili. Anyway, babangu mwishowe hawezi ni disown, but at some point kama lazima niongee ningelaya
Well, yeah, youth, because you want to be a leader, ungetumia psychology even support them and
egemea upande ya mayouth. So pia inanikumbusha vile story tunasikianga ya Raila na babake. Raila alikuwa defiant kwa babake.
baba yake na kamlaani akasema hata ikalia kiti.
So sijui hiyo story ya laana kama ni kweli.
But see, hajaikalia kiti,
But who knows, 2027 never.
ashakuwa mzee.
Si anaweza vie. Ameretire kweli?
I guess I heard this was the last one.
I don't know, but sijui, sidhani ni last one kwa sababu si watu wanasema ikikuwa last one maybe apate kiti AU, African Union. Yeah. Unless apate AU hiyo chairmanship ndio atakataa kuvie for this, but I don't know. Acha tungoje tuone.
Okay, I thought him being, according to the age and everything ya kukuwa president, it's ikifika a certain age.
Sidhani kitu niko sure, I don't think so. Kitu najua ni ati you can't be president for more than two terms, that is more than 10 years, but age limit sidhani kuna age limit. I don't think so.
But no one is perfect. Hata huyo mwingine hizo miaka zote amejaribu kuwa president imekuwa ikikataa ikikataa, how sure hiyo akiingia itakuwa perfect? Me, I think we should just try giving someone else a chance.
No one is perfect. We should.
Yeah.
Anyway, so hiyo story ya wenye walisaidia huyo MP alikuwa na wheelchair na I guess pia kulikuwa na mwingine mama alikuwa na crutches. So what's your take on that?
Sisi si wanyama as the way they have pictures us to be.
And the police didn't.
Actually, we are the best people compared to them. On wanyama, they kill without even hesitating. As long as someone is on their way, they will kill. As we had someone say, "Mkitaka niue." Like everyone knows if you're against any politician, any member of parliament, any person who is in kwa hiyo position ya kukua government, ukiwakosea sana, what do they do? They kill. Everyone knows that. So how do you call someone who has helped someone akiwa kwa wheelchair a criminal? Mtu mwenye alimtoa hapo ndani pali mlimuacha. You literally flee mkamwacha hapo, like even you are not even remorseful. You're not even feeling that gut feeling of, nimeacha someone who hajiwezi. So are you sure we are the bad people ama
And again, so many people are killed, over 20 or over 30, but the president anaenda kusema ati six people, like, so sijui kama niamini, nianze kuamini Rigathi Gachagua vile alisema the president si mubaya, ni wale wanamzingira, I mean wale watu wanampatia information, the NIS, juu
six? According to the nini, you're not, kuna mahali tulisomanga as a journalist, you're not supposed to air exact number of people who are killed. Your vitongo security purposes, I guess.
security purpose. But hiyo nadhani ina apply maybe kwa story kama za military, kama kuna military attack, kama story ina favor mambo ya terrorism, such stories.
Media.
But sasa hii
I think he's defending his people.
but sasa anatupatia wrong information, which is very bad. Na, not even wrong, misleading, as in like sijui naweza express aje, like watu wamekufa wengi, wewe unaweza sema watu ni sita,
Misleading. Angesema tu over six.
hata si over 6, juu over 6 bado, over 6 na over 20 hizo ni mbali sana. Sema tu hizi numbers ziko kwa TV, Citizen walikuwa wali air, like all the mainstream medias.
So what did you expect? Ulikuwa unataka aseme kwa namba?
Kama ako sorry na is really sorry for what happened, eh?
He's not
Kitu ya kwanza, arrogance. So kitu ya kwanza kitu angefanya ni kuhakikisha kwanza hizo hao watu wenye wamekufa wote mazishi zao zimefanyiwa, the cost
under their government.
ziko under government. Wenye wako hospitali wote hizo cost zao gava ilipe.
Wenye wameabductiwa, I guess wameachiliwa, so walikuwa pia wanafaa waachiliwe. Hivyo ndo anatuonyesha tu ametusikia, si tu kwa kurenew bill, wenye wamekufa kwa hiyo nini.
But kuna MP mmoja amesema wenye walikufa kwa wadi yake alipia wale wako injured, ana clear their bills.
Very good, but for president, very good, but for president huyu Ruto, kama angesikiza mbeleni hizi stori zote bunge ingevunjwa.
To that MP. But the president haingefika.
Kama angesikiza from kitambo, like 2 weeks ama one week before, watu wangekufa wenye walikufa, Rex angekufa, Eric angekufa, bunge haingevunjwa, like hatungekuwa na hizi stori zote.
Mabadis wakiwa and the others.
But juu ya arrogance yake, juu ya ego yake, ndio maana tumefika hapa.
But umesahau pia yeye ni African parent.
So he should take, I know, na hapo ndo sasa Gen Z inakujia in, kwa sababu sisi
We don't like the African parents kind of thing. Like, listen, si mmetupeleka shule tusome, mlikuwa mnatupeleka shule tu kajoyride walimu. Like, no wonder hata you're not even taking us serious.
But anyway, iko tu hivyo. So
But we expected much from the president according to that, whatever happened. You could have been even remorseful by even saying, we're sorry for the families that they have lost. But you're not even considering about the families that they lost their children. You are only against us because we tried to talk to you in a manner that you didn't want.
To make the matter worse, ni wakati Ruto anatoa hiyo speech yake, the MPs behind him, those who voted yes of course,
The face of shame.
wako tu hapo wanacheka, wanapiga makofi. Ruto akisema ati now the government will have to narrow down the budget, wako tu hapo wanashangilia.
Because they're the one that I know. Surely, what were you doing?
I guess kuna watoto walikuwa wanafaa wasalimiwe kama huyu Ichung'wah.
Maybe I'm disappointed na Osoro.
So kuna huyu sijui ni wa anaitwa, I guess ni wa Gatundu North.
Uh-uh.
Yeye alisema, nimeona mahali wameandika kwa sijui ni blog ya mtu, nimeona vile aliambia jamaa mtu fulani ati hiyo kiti ya huyo MP kama ako na haja nayo, sijui aitie brother yake pia achukue, or I don't know, but
Like, sure.
you should know how to address, like, hao watu wamekasirika, umetoka kuwaudhi, but umeongezea tu.
If it's still si basi, okay, I know that is your boss, but kuna wengi wenye walisema yes, but they were not opening mouths like some of you did.
But anyway, ni sawa, tunawaelewa. 2027, 2027 tuchukueni kura.
Hiyo kiti ukali.
2027, make sure umechukua kura.
Mimi hata hiyo siku nitachukua kura kwanza. Kwanza I'll vote for the first time. I'll vote. I will vote. Ninaenda hapo na vote. Wenye mlisema yes na mkatu provoke. Nimewamark.
So again, some of the protesters ikuwa vizuri pia side ya who voted yes, wengine wao, so some of their investment zilikuwa vandalized, kama kuna hiyo club inaitwa Ox, nasikia Wakale wamefanya ile kitu huko.
Walisalim. Ox. Sport Pesa. But Ox was good, but we're sorry. Are we sorry literally?
We are not, kwa sababu hizo pia bado si nini tu za taxpayers. But anyway, kuna pia supermarket fulani iko Nyeri inaitwa sijui Cheni ama whatever.
Yule mwenye anasema Ali lose 5.5 million.
No, half a billion, almost 5 a billion, 500 million, sijui between 450 and 500 million. So that's almost half a billion ndo amepoteza in stock. So huyo naye pia alivote yes. So huo unaweza sema nini?
If we are the people who elected you.
Should people loot or how should they be punished?
No, we
Like me, I feel some of people took advantage.
me, according to my psychological problem, me, I think we should torture them mentally. Looting, we have done wrong because kuna watu ni wao wamewaemploy. So kuna watu wamekosa kazi.
Again, pia kuna watu walienda home.
Looting, yes, wamepoteza pesa, pesa yenye watarecover back in this miaka
Na wanaweza recover hata na CDF yetu.
na miaka yenye imebaki na pesa yetu. Sawa. Me, I think we could have tortured them mentally. Like, fanya aruke kichwa.
I don't know but how, but like kama Tuwasalimie, tuchukue watu, watupe namba tuwasalimie.
No.
Like, kuna unajua,
You know, but most of the MPs, most of the people in government, wanaendea kina nani to hang around with?
I don't know.
Gen Zs.
Oh, Nilisikia nani akisema Kuria.
Yes. They are going for even male and females. We are the right people to torture them mentally hapo.
So tutume ka Gen Z 1,000 kanini kachanganye
We have the power. Like you have something that they want and they're ready to offer it in cash.
ish. Nani side chick Ichung'wa tumpatie role.
You can torture this person. Imagine akikuwa chizi, what has he lost?
So utamtochaje? Those people are very nini dangerous.
Everything.
Uliona story ya, yeah, so they can do the worst.
Uh-uh. But a man is a man when he's in bed, he's weak.
Yeah, you can take advantage. Vile pia wana take advantage, wanatufanyia hiyo kitu, but anyway, ni sawa basi.
He is weak. Yes. I'm evil. But mimi ningesema if it's possible, just make them be nuts.
So ukipata Gen Z yoyote mwenye unapata chance, whether uko sponsored na this MPs, ukipata chance shine nayo, tuwakilishe, unawakilisha, tuna change hii country yetu, tuna change hii country yetu. But anyway, so
Usikuwe kichwa ngumu, usiende na kichwa ngumu, ukienda na kichwa ngumu utauliwa kama some of us wenye wame be smart.
be smart.
Hapa ni brains, man.
Utuwakilishe ama ututumie hiyo namba pia, tunaweza msalimia, tunaweza mtumia bobob. We are rebuilding our country.
Tunamrudishia hiyo pesa yake na shilingi moja moja.
So hii story yote imekuwa organized, imekuwa mobilized through social media, X, TikTok, Facebook. So unafikiria Facebook?
I don't think Facebook. Watu walikuwa na diss Facebook wakisema Facebook wanangoja watype amen. But pia Facebook.
But Twitter ama X imekuwa na
Twitter, X was much. Okay, X is for the bright ones. Intelligent people. And TikTok was for the people who just tap tap.
Tap tap. Kuna dem niliona ako nini? Aki
And niliona mwingine akisema tap tap.
nyinyi. Ati tap tap guys, tap tap guys, niko parliament na watu wanauliwa.
No,
Tap tap guys.
mwingine alikuwa anasema tap tap, ukitap ndo tume pesa, nitaenda kuchapa the nearest cop around me.
Lakini yake.
I was like, yeah. But okay, it was helpful because they passed information yenye walikuwa wanaonyesha venye kuko.
Aya.
We appreciate watu wa TikTok, we really appreciate you guys. Mlituonyesha side gani ndio mbaya, side gani ndio mzuri.
Tulikuwa live parliament.
We saw it live on your phones. We are proud mwenye mlifika huko parliament. But this social media ilisaidia sana kupass information, because without you guys, president wa South Africa hangejua.
The UN.
Our musicians, those celebrity musicians from Jamaica, kina Popcaan, kina they Cecile, without us being on social media, I don't think kama wangeona.
Niliona kaa Konshens pia alinini.
So this information, the way you passed it in social media, it was good because we tuko na support mingi. We have people praying for us wenye waliona through our social media, and we I think social media inafaa
Sasa nimekumbuka, nimeona pia screenshot ya live ya The Hague. So Wakenya walienda wakastorm hiyo live yao, wana comment hapo reopen nini kesi ya Ruto ya 207 na wako wengi.
ya Ruto.
Lakini Wakenya wakikuamulia wamekuamulia.
Iko nini? I think so.
Ilikuwa ya kitambo.
But it is possible for it to be reopened if we follow the right procedure of
Nadhani wanaweza nini wakipata I guess wakipata evidence wanaweza fungua hiyo file tena waendelee na hizo kesi, but
a good. But if you have a lawyer who's ready to start open another case about it, it can be possible.
Ukiboa Kenya nao umewaboa, huwezi nini. So tumalizie ama unless kuna kitu ingine.
Well,
So unafikiria social media inaweza tuletea another president or a youthful president or the best choice ya
Watu washachagua Matiang'i.
Na hawajamchagua, wanamsuggest, na si wote, kwa sababu kuna watu wanasema this the same Matiang'i wakati under hiyo uongozi wake kuna watu wengi waliuliwa River Yala, watu walikuwa wanapotea na wanauliwa, so ilikuwa so watu wanauliza
But at least he stopped corruption, he stopped schools from stealing.
exams.
That's something yenye hakuna mtu ashaiweza kufanya.
So you find that Matiang'i ni disciplinarian somehow, but somehow a dictator. So maybe he's not a corrupt person and he will not.
Vintage buddies wote ni dictators in short.
So how about tusahau wenye wamekuwa kwa gava ama wenye wako.
Sasa and then kama tunachagua another president, haiwezi kakwa Gen Z. Huyu atakuwa millennial.
Do you think tuko na leader mwenye tunaweza weka hapo tumtrust? Like ile trust wazazi wetu walikuwa wamepatia Ruto, nani mwingine, like not even from the majority in parliament, like the other side, like the likes of Sifuna, ama Sifuna atakuwa Sakaja mwingine?
Sifuna talks. If he be the president, he will talk.
Mi niko na
Sifuna doesn't. Okay, one thing about Sifuna yenye mi naona anaweza kuwa kwa president, according to my opinion, Sifuna hananga breaks.
But at least but zake ni facts na ni ukweli, like ni
Atajipata ameongea vitu zenye zita Okay, to us it's okay, it's good news, but to the politician themselves it's not good news to them. So if Sifuna was a president, I think ingekuwa poa, 'cause wanajua tukifanya hivi, president ataenda atoe speech aseme kitu ilifanyika hivi na hivi na hivi na hivi, hata kama itakuwa ina paint a bad picture on the government, yeah, he's ready to talk the truth.
For me I think
As long as umempea chakula, ni Mluya.
people like Sifuna, Boniface Mwangi hawafai kuwa president. You know why? Kwa sababu these are the people tuna trust ku oversight the government. Like not I believe or not everyone is perfect. So lazima mwenye kuwa hapo ako kwa president ama ako anaongoza country, lazima atakuwa na his other bad side. So it's people like Sifuna, people like Boniface Mwangi watakuwa hapo kumweka
Boniface Mwangi ni yule mwenye alikuwa
ule activist mwenye alianzisha hii nini, mwenye activist ule uje,
si namjua, this is the same person that ameoa bibi mwenye alikuwa journalist, alikuwa anafanyanga documents fulani.
I don't know, but bibi yake anakuanga amenyolewa, sijui zaidi ya hapo.
I think she's the one.
Boniface Mwangi hawezi kosa kumjua. But anyway, watu kama Boniface Mwangi, watu kama Sifuna, mi nafeel wanafaa kuwe sasa hiyo ndio inafaa create the opposition side.
Namjua.
Una get? Like saizi unaona hizi vitu zote zina happen haraka juu hakuna Raila hayuko, hafanyi kazi, amezeeka, as in hasumbui but sasa watu kama Sifuna, Boniface Mwangi, juu kama si Boniface Mwangi maybe hata hii nini yote ingekuwa mobilized venye ilikuwa mobilized, but watu kama hao nadhani wanafaa kuwa hapo.
Hayuko.
So you should tafuta
Another person.
mtu mwenye ama mtu ako ambitious akuja tuzie sera zake.
Ina make sense.
Alafu this time round nadhani wazazi wetu hawatakuwa na say. It's us. Kwa sababu hata maGen Z wa ushago, Eldoret, wapi wapi waliamka, Waembu tuliona kenye walifanya Mombasa, wapi wapi, na we are the majority.
Yeah.
Kitu tunafaa tukuwe nazo sasa ni kura 2027, and we should change our country.
We should even tell each other tuchukue kura. Hata kama tunasikianga inakuanga a long line, but tupange tu hiyo line ndo tusirudi tena. Una imagine we ni badi umeenda maandamano, like we don't want to do that again. Like
So your final remarks?
mi yote, yeah, mi I'm sad for the families that wamepoteza, and tutawakumbuka.
Rest in peace. But at least we won the battle.
Tutawakumbuka, and you know you're not here to see what happened after venye tulienda kuandamana, but trust you me, you'll never be forgotten because
I think kitu inafaa ikuwe sasa ni at least tusitegemee gava.
tunafaa kuweka mawe fulani, tuandike majina ya kila mtu mwenye alipass.
Kila mwaka tunaenda tunawakumbuka. Na
And the government should sponsor that stone. Unaona kuna kwanga Town kuna kwanga na grave fulani.
Kama wata sponsor, if hawata sponsor tunaweza raise money. We know what we do.
Tunafai kuget permission ya pali hiyo mawe itawekwa. Inafaa ikuwe kwa town.
Kama hata Uhuru Park. Lakini Uhuru Park watakataa.
Yes.
But anyway, that's it. That's the point.
Wanafai kupewa a hall. They fought for these countries. Hao ndio the recent people who died fighting for the countries. We should give them their flowers.
Okay. So I guess that's mark the end of our session today, ama kipindi yetu. Kipindi ni Thee Sidebar. Kumbuka ku like, subscribe and share.
Yes. Na msikose kushare the link. Na maybe kuna watu wanasemanga wanataka kutujoin. We still thinking about that. Tunajitayarisha. We will one day call one of our friends to join us. But for now, thank you for supporting us.
So jina langu ni Kara Morris.
Kelsey Chalo.
Kipindi ni Thee Sidebar.
Bye.